Usiku wa leo ni usiku mtakatifu. Tumetoka kumalizia maadhimisho ya ibada ya misa ya mkesha hapa parokia ya Bunju, parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Katika tafakari ambayo tumejaribu kushirikishana siku ya leo katika misa hii ya ibada takatifu, tulianza na sehemu ya liturujia ya mwanga. Mwanga ambao kwanza chanzo chake umekuwa ni kuni kavu. Tukaona kwamba hizi kuni, ukitaka kuelezea kwamba kuni ni nini, utasema kwamba kuni ni mti ambao umekauka. Kwa hivyo inakuwa ni alama ya sadaka. Kristo mwenyewe amekuwa mwanga kwa sababu amekufa kwanza, alafu akafanyika kuwa ukombozi kwa watu wengi. Kumbe leo tunapofanya haya maadhimisho matakatifu, tunakumbushwa kwamba sala zetu lazima zitegemezwe kwa sadaka ya moyo. Tusisali sala ambazo ni za maneno matupu, bali tujitoe katika roho na kweli, kama Kristo alivyojitoa mzima mzima. Yeye amejitoa kiwango cha kumwaga damu, amekufa msalabani kifo cha aibu, lakini siku ya tatu akafufuka. Kumbe hata sisi tunashauriwa na tunafundishwa kwamba hakuna sadaka inayoweza kutolewa alafu isizae matunda. Kama tunajitoa kwa moyo, basi huko kujitoa kwetu ni lazima kutatuzalia matunda. Sala na sadaka ni kama ukuni mkavu ambao ukiwashwa unatoa mwanga na watu wanapata nuru. Kumbe sisi kama watoto wa Mungu, sisi kama Wakristo, tujifunze kusali kunakoendana na sadaka, ili kusudi sala zetu ziweze kuzaa matunda na sisi tutakuwa mwanga wa ulimwengu. Maana yake chachu yetu ya upendo itasambaa katika ulimwengu mzima, na tutaufanya ulimwengu kuwa mahali pazuri na salama pa kuishi kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu Baba. Na waalika watu wote, Wakristo wote duniani, basi tujifunze kuwa watu ambao tutakuwa na upendo, upendo ambao ni alama ya kujitoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.